Ikiwa una shida na unataka insha Allahu kheri Allah akupe kipato na kupa sura ya kusoma leo, insha Allahu kheri, mambo mengi leo yatakuwa sawa bin sawia. Ikiwa watu wengi shida zao ni mali, na Allah anasema alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha, ardhi kwetu sisi ameifanya ni nyonge, kwamba tutaharak ili tupate milango ya riziki. Sasa kuna baadhi ya watu wanaenda lakini wanatoka mikono mitupu. Mfano, mtu kaenda kuchimbisha madini, kaita skaveta nyingi, kapoteza milioni 500 hazijarudi. Watu wana invest, ana invest duka la milioni 10, mwisho wa siku anaishia madeni. Watu wana invest, ananunua kamera zake mbili tatu, anafungua na ofisi, mwisho wa yote hata betri ya kamera kununua inamshinda. Sasa ma huwa sababu? Nini chanzo? Sasa nakupa baadhi ya amali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam umma huu kaulea hivyo, shida ndogo mpaka shida ya chumvi alielekeza umma huu katika amali. Sasa ukiwa una shida ya kupata kipato, ndugu yangu kipenzi, kuna Suratul Waqia. Suratul Waqia atakayeisoma kati ya magharibi na isha, lam yusibuhu alfaqrun, ufukara hautompata. Nikuongezee sasa, uwe mjanja, soma Suratu Yasin. Suratu Yasin ni moyo wa Qur'ani, na alitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam kila moyo wa muumini uwe umehifadhi Suratu Yasin. Suratu Yasin ni sura nzito mno. Laqinu mautakum biyasin, hata maiti ili yafe kwa usahali msomee Suratu Yasin. Mjamzito ili ajifungue kwa usahali msomee Suratu Yasin. Chakula kikiwa kichache hakitoshi, soma Suratu Yasin, watu watashiba na watakiacha. Ukitaka kuepukwa na maadui, soma Suratu Yasin. Au kama kuna mtu hutaki kuonana naye, basi soma Suratu Yasin. Na mimi ni mutayaqinun ala dhalika, na yakini juu ya hilo. Tumemwacha Sheikh Omar Muhia njiani. Sasa kuna mtu alikuwa pengine hakupenda muda huo aje nyumbani, nikamwambia wacha nikupe siri. Hata mimi mwenyewe kama kuna siku sikupenda kuonana na weye na tushaahidiana itabidi uje, basi nakupigaga vitu vya chini chini hivi. Yaani mtu unajua kuna yule mtu kuna dharura anataka aje akuone, lakini pengine ile dharura hujataka kumkatalia, lakini si wakati sahihi kuja kukukabili. Mfano, mtu anakudai na ashakwambia shekhe, huniambii chochote, jioni saa 1 nipo kwako, na kweli atakuja. Basi ukisoma Suratu Yasini na kwa ni hijabu haji, atashughulishwa na hafiki mpaka Allah atakupa taufiki, utamlipa, kwa sababu hata akija huna kitu, kitakachotokea ni nini zaidi ya mlango wa Iblis na mashaitani. Sasa Suratu Yasini leo hii, Suratu Yasini ina mubin saba, yani katika vituo vyake Suratu Yasin kuna aya zinaishia mubin, fi imami mubin, sawa. Hii mubin mubin ziko saba. Sasa ile Suratu Yasin kila mubin moja soma Suratu Waqia moja. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Kisha ukishafika pahala fi imamin mubin, weka nukta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a. Hii ukiisoma hii ukiwa umetawadha ukaisoma magharibi, inshallah khair, kwa utaratibu huu, ukiwa na nia Mwenyezi Mungu akukunjulie riziki, kwa sababu jambo la kuomba maisha si jambo baya, ni jambo mahabubun lenye kupendeza na lenye kuhitajika, na ni jambo linalohifadhi hali. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuondoshea dhiki. Soma Mubin 7 katika Suratul Waqi'a 7, zitakuwa Suratul Waqi'a 7.
Hii ni kwa ajili ya kupata wasaa wa mambo yako yanyooke. Lakini pengine wewe huwezi soma na ukaona ni kibarua. Binafsi mimi nina njia nyingi sana sana. Ukiwa una kadhia hii kwa ajili ya kukuombea Mungu, maana sisi kazi zetu ni dua. Tunajiombea sisi wenyewe, tunaombea nchi, tunaombea umma mzima. Sisi tunaombea, sijui kama na nishawahi kulalaga bila kuombea dunia nzima hidaya. Tunaomba uongofu kwa ulimwengu mzima na tunawatakia watu kheri. So ukiona we uko mbali, basi nikipata jina lako inshallah kheri, na uwezo wa kusimama dhidi yako na Allah atakubali. Kuna nyusiku ambazo binafsi nazifadhilisha mimi kwa sababu ya kusimama usiku. Siku zote ni za Mungu, lakini kuna siku bora. Hata Mtume kishawahi sema afdalu yaumin tala'at fihi shamsu yaumul jumaa. Ina maana Ijumaa ni bora kuliko Jumatatu, ndo maana yake. Na Jumatatu ina uzito wake kwa sababu kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imeshushwa Qur'an, na Jumatatu matendo yanaenda mbinguni pamoja na Alhamisi. Sawa eh? Sasa usiku wa Jumapili huwa napenda kusimama qiyamul lail, ili nikikusudia Jumatatu siku iliyoshushwa Qur'an na kuzaliwa Mtume, lakini pia napenda kusimama usiku wa Jumatano nikikusudia Alhamis. Sawa, ni siku ambayo imeumbwa nuru na ni siku ambayo matendo yanaenda mbinguni. Kwa hiyo siku mbili katika wiki matendo yanapanda. Laalla nikikuombea Jumatatu siku hiyo hiyo dua ikaenda, haina kuwait. Application ukituma inaenda hapo hapo, inakuwa message send ila Rabbul Izz. Na ndio maana nikikesha usiku huo, asubuhi yake huwa napenda kuamka na saum, alafu na kufanya dhabhu. Kwa sababu tumesali usiku, baada ya sala la wajibu ni kuchinja, na kuchinja ni jambo la wajibu wala si jambo la kishirikina. Na hii ni nasi iliyokuja ndani ya Qur'ani. Allah asema fasalli li rabbika, piga mstari, sali, tumeshasali. Thumma madha, then wanhar, kisha chinja. Kisha yani ninavyosema hivi sasa nimechinja kwa sababu Alhamisi ilisimama, leo Ijumaa nimechinja kapshun hurufun bakham, kondoo mnono, kwa sababu Allah anapenda, Allah anapenda. Kisha baada ya hapo ndo tunasubiri rehema zake Allah. Alhamisi hii nilisimama kwa ajili ya watu maalum, na Mwenyezi Mungu akubalie dua hizi, lakini pia na sisi wenyewe tumejiombea sana na machozi yametutiririka kwa sababu ya usiku huo. Wanasema man talaba al-ula, man talaba al-ula, anayetaka ukubwa, kutarafu. Unajua ukubwa upo, ukubwa wa pesa, ukubwa wa martaba, wa nini zile vyeo, ukubwa wa chochote, basi atafute usiku. Yani wewe ukitaka kiki za kimaisha, ukubwa nao si dhambi. Kuna watu wana mapesa mengi lakini hawana status. Kwa hiyo kupitia zile pesa zake hununua umaarufu, si jambo baya kujulikanwa. Sasa kama unataka uwe hivyo, basi simama usiku. Waalam, alafu jua anna sharafal mu'min, utukufu, heshima ya muumini, qiyamihi llail, kusimama kwake usiku. Watu wengi usiku wanalala, na mtu mwingine anakuambia nitakuombea dua, afu haombi, analala. Atakuombea dua yeye mwenyewe zake za mshinda. Watu hawajajua kama dua ni ibada bwana. Na hizi dua kama utafanikiwa kwa sababu ya kuombewa dua, basi hiyo dunia ulioletewa itakupeleka peponi. So Allah subhanahu wa ta'ala hakupi kitu ila hulenga maslahi yako ya kesho. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu tumewaombea zimepita, na wengine wapo katika kadari, naambia subiri, Allah atakupa, tufanye subira. Kwa hiyo mwongozo wa mwanzo, first of all, hiyo dua fanya, lakini umetatizika, nitume mimi. Ukinituma mimi nafurahi. Mimi napenda sana kupewa takaza za dua. Yani mimi nipe takaza za dhikri, yani shoba yangu. Unajua maana shoba? Shoba yani kama mnapeana majukumu, mfano serikali kuna shoba ya ulinzi, sawa, kuna shoba ya udereva, kuna shoba ya kadhaa. Sasa hata katika dini kuna shoba nyingi, kuna shoba ya jaula, kuna shoba ya bayana, kuna shoba. Sasa mimi nipe shoba hizi, dua za machozi na shoba ya dhikri. Watu wengi wapita zile shoba nyepesi nyepesi. Mimi shoba yangu nitafanya hotuba ya Ijumaa, si watu watakusikiliza hivyo, lakini Shoba ya dhikri upo huko, nani anakuona? Uko peke yako, unaongea na Allah. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ukinipa jambo la dua na enjoy.